Mnavyofahamu, tumekuja kuwatembelea wanufaika wanawake walemavu pamoja na vikundi mbalimbali vilivyonufaika na mikopo ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mpaka sasa hivi tunaendelea kutoa hii mikopo. Kama mnafahamu, hii mikopo imerudi ya 10%. Tunaendelea kutoa elimu mbalimbali kwenye kamati mbalimbali. Kuna maafisa ustawi wa jamii ambao tunawategemea waendelee kuibua walemavu ili waweze kupata mikopo hii. Kupitia Siku ya Wanawake Duniani, haya maendeleo yanapatikana kwa ushiriki wenu, na kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa tutaendelea kusimamia.
Leo tumekuja kuwaona wanawake wa nguvu, wajasiriamali na wenzetu, japokuwa wana mahitaji maalum, lakini wametuonyesha kwamba wanaweza kufanya jambo. Kwa hiyo na sisi tukaona tusikae kimya, tuwashike mkono, na leo tuko hapa, na kesho naamini kila mmoja hapa ni wakili wa kuhakikisha ya kwamba umwachi mwanamke yeyote nyumbani.
Lakini haya yote yanatokana na kazi kubwa ambayo anaifanya Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ameelekeza kila halmashauri kutenga 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu. Na leo tunashuhudia hapa viko vikundi mbalimbali pamoja na vile walemavu. Hongera sana halmashauri, hongera Mama Samia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwenu kwa wote mliochangia kutupatia sadaka hii. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki nyie pamoja na familia zenu, popote mlipotoa msipungukiwe. Tunasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Hatutochoka kuacha kuwaombea, msipungukiwe katika mifuko yenu.